Naitwa Sangu Joseph na hii ni YouTube ya EastAfricaRadio. Mchezo ni ule ule, bonyeza alama subscribe hapo juu ili kila mzigo mpya unapopanda uweze kupata notification. Sasa hivi bwana, nakuletea story mpya kuhusiana na swala hili hili ambalo linaisumbua Afrika Mashariki, pengine Afrika nzima pamoja na dunia kwa ujumla. Na hapa sasa hivi tunaelekea kwa jirani zetu wa Kenya. Wa Kenya bwana, kama ambavyo mnafahamu tayari ambavyo Tanzania tunasumbuliwa na ugonjwa huu wa corona, na wao pia Wakenya wenzetu pia wanasumbuliwa zaidi na ugonjwa huu wa corona. Taarifa mpya kutoka Kenya leo hii ni kwamba kumeripotiwa kuwepo kwa kifo kingine. Kifo hichi kinamhusisha mtoto wa miaka 6 ambaye alikuwa virusi hivi vya corona. Basi bwana, taarifa yenyewe inasema kwamba mtoto wa miaka 6 amefariki dunia kwa corona nchini Kenya, huku wagonjwa 12 zaidi wakithibitishwa kuugua ugonjwa huo na kufanya jumla ya wagonjwa kuwa ni 122. Taarifa hiyo imethibitishwa na naibu waziri wa afya wa Kenya Mercy Mwangangi ambaye amesema mtoto huyo alikuwa akitibiwa katika hospitali ya taifa ya Kenyatta na hali yake ilikuwa mbaya. Wagonjwa hao wapya waliongezeka 11 ni raia wa Kenya na mmoja ni raia wa nchi ya Somalia. Muhimu cha kufanya baada ya kukupa taarifa hapo, wewe endelea kufanya tu sala zako popote pale ulipo, lakini pia hakikisha unaendelea kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu hatari wa corona. Mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi bonyeza alama subscribe hapo juu ili uweze kuwa kwanza kila mzigo unapokuwa unapanda.